Ukiitoa Yanga, kama kuna timu siipendi ni wao. Mechi yetu sisi na wao ya ligi inaanza ya ligi afu inafuata, yani wiki hii tunacheza nao kwenye ligi, wiki ijayo tunacheza nao kwenye nusu finali. Hata wamchukue yule ndugu yao walompeleka kule yule kocha, aje adake napiga asubuhi.
NBC inapoelekea mwishoni mwishoni, kwako kwa upande wako wewe kama mwana Simba unaiona vipi na michezo ulionayo?
Sisi kwenye upande wa NBC Premier League tunahesabu tulichonacho kwanza. Sisi tunahesabu wao wametuzidi pointi 10, hatuhesabu pointi 1. Kwa sababu sisi ni waumini wa mpira wa miguu, sisi waumini wa siasa, wala sisi watu wa maelekezo.
Mpaka muicheze kwanza hiyo.
Mpaka tuzicheze hizo mechi, tukishapata matokeo ndio tutahesabu tulichonacho kiko wapi. Ila sasa hivi tunahesabu wametuzidi pointi 10. Unaelewa vizuri? Alafu sisi hata kama tukikosa ubingwa wa ligi tunashukuru Mungu, ubingwa wa ligi umetupa faida hiyo. Mechi za Simba ni ngumu sana kwenye ligi. Tunakutana na ushindani mkubwa sana. Unaelewa vizuri au nirudie?
Ndio nataka unifafanulie kwamba ni upinzani upi huo mgumu ambao mnakutana, kwa sababu timu zote zilikuwa zimejipanga na zote zinakutana na hali ngumu kwenye michezo hususan ugenini.
Upinzani aliokutana nao Simba ni kama vile mazoezi aliyoyapata na kuwa strong kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio maana leo hii Simba anafanya vizuri. Ndio maana unaona leo hii Simba ilihitajika magoli mawili aende nusu finali na aliyapata na akaenda nusu finali. Kuna mtu ilihitajika goli moja tu aende hatua ya robo finali, ilishindikana. Hujaelewa nirudie? Hujaelewa nirudie?
Kiaja, yani goli moja kivipi?
Tunaiheshimu NBC Premier League kwa sababu ni ligi ambayo inatupa ushindani wa kweli sisi kama Simba. Inatufanya tuwe physical. Unaelewa vizuri eh? Sasa nakurudisha nyuma kidogo. Simba ililetewa kelele hapo mechi na Pamba Mwanza, uongo kweli? Eh? Kati ya mechi na Pamba na mechi ile ya Al Hilal Tripoli, iko wapi ilianza? Ilianza mechi ya Al Ahli Tripoli, uongo kweli?
Ndio, yani kwa mantiki unataka kuzungumza nini hapo?
Mantikio nataka nikwambie, Simba ilianza kukutana na eka eka mechi ya Al Ahli Tripoli, watu wa Libya walomsaliti aliokuwa rais wao. Walimsaliti rais wao wa nchi, walitufanyia eka eka. Watu walishajitoa fi sabilillah maisha yao, hawaogopi kufa. Ila Simba ilicheza mpira pale na mabomu yanapigwa na eka eka, watu wanarusha makopo, ikatoka sare ya bila bila. Akaja Mwarabu akala 3-1 Dar es Salaam. Itakuwa wewe Pamba au wewe ulileta makomando pale uwanja wa Taifa iizuie Simba eti wachanganye wachezaji. Ndio nasema tunashukuru, hii ni chachu ya Simba kufanya vizuri. Simba itakuletewa eka eka hapa siku inakuja na Tabora hapa, mambo mengi, baadhi ya machawa machawa wa utopolo hapa kuisumbua Simba kwenye kufanya mazoezi na nini na vitu vingine na vitisho.
Sisi ilikuwa mechi yenu, si ilikuwa wenyewe na Nyuki wa Tabora. Sasa hapo Yanga waliingiaje hapo?
Tunawajua. Tunawajua sisi. Sisi tuko Tabora she. Unataka kuniambia watu wa Tabora wajue kama mimi Simba?
Wanajua.
Na mimi nitaacha kuwajua wao. Kwa hiyo ninachokwambia ni kitu chenye uhalisia na nakijua, siwezi kuongea kitu cha uongo. Ndio maana nimekwambia hivi, tunashukuru Mungu sisi kama Simba Sports Club kwenye ligi ya NBC Premier League tunashukuru kuna ushindani tunaupata kwa timu ambazo zinakuwa against na sisi. Wana yani wao unajua sichokijua, da kweli mjinga mpe cheo. Mjinga? Naam. Wasichokijua wao wanachokifanya wao wapinzani wetu wakubwa kwenye kugombania ubingwa.
Kwa maana ya Yanga.
Yes, sio wapinzani wakubwa. Hao wengine saizi hata washinde mechi ngapi hawezi kumfikia. Uongo kweli? Tumebaki sisi Simba Sports Club, tukishinda mechi zetu zilizobakia ndio tunaweza kuchukua ubingwa. Wasichokijua wanachokifanya wao kwenye kuzami zile timu zao saba. Hiyo si iko official au haiko official? Iko official. Kwenye kuzamini timu zao zile saba, yani wao waweze kupata urahisi labda au wao kuwasaidia wale, lakini kwetu sisi inakuwa ngumu. Sisi ndio inatupa ubora hiyo, tuko nusu finali leo. Na ndio inatupa ubora hiyo timu, yani ndio inatupa ubora leo hii ligi ya Tanzania imepanda thamani, iko nafasi ya 4 au iko nafasi ya 4 ya 5 vile. Iko nafasi ya 5 kwa ubora Afrika. Ushindani huo wanaofanya wao, wanaona wanaikomoa Simba Sports Club kwenda kuwadhamini Mashujaa, kuwadhamini sijui Pamba, kuwadhamini sijui nani nani, sijui nani nani, kuwaongezea na wengine. Hiyo ushindani huo ndio unatupa sisi ubora Simba Sports Club leo hii tuko nusu finali na tumeshika nafasi ya 4 pale. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Lakini ukiangalia na wao kwamba sio kwamba ukiangalia na aina wachezaji walionao kwamba uone kama na wao ndio inawabeba kuweza kusogea nafasi za juu. Maana wachezaji wa quality walionao na kwako ukija kuangalia kama vile same.
Kina nani sasa? Kina nani?
So ukija kuangalia kule akina Yao Kouassi, ukija ukirudi huko na wenyewe unakuja unawapata akina Kibu Denis, ukirudi huko ukiangalia Shemaloni, ukirudi huko unawakuta
Hilo neno the same toa. Hilo neno the same kwa lugha ya Kiswahili sasa ni kwamba ubora uko sawa. Toa, yani fanya hivi.
Wao ndio bora kuliko sisi. Si wanachama? Si wanachama? Si wana Aziz Ki? Si wana Pacome? Si wana Max?
Sasa wao wanasema bora ndani kwenye ligi, lakini nyinyi si mnasema ni bora nje.
Simba ina timu, haina wachezaji. Hujaelewa hapo?
Nishakupata maana yake kwa yani ina timu kwa maana yake kutafuta ushindi.
Yes. Simba ina timu, haina wachezaji. Wao wana kikundi cha wachezaji ambacho kinaweza kufanya competition kwenye ligi ya Tanzania mumu na CRDB. Simba ina timu ambayo inaweza kutoa competition kwenye mashindano yoyote atakayopelekwa. Ndio maana leo Simba Sports Club iko wapi? Nusu finali. Tunashukuru Mungu, sisi tunaendelea kupambana na kuipa heshima ligi ya Tanzania na kumpa heshima mama yetu Kizimkazi Samia Suluhu Hassan, kwa sababu leo hii tunajivunia hapa tulipo kutokana na uongozi wake uliokuwa bora na ku stand up team. Unaona kina Jayrutty wanaingia kwenye kuidhamini Simba, NBC, unaona Azam wanafanya mambo hawa. Sio kwa bahati mbaya shekhe, kwa sababu nchi ina utulivu, kila kitu kinakwenda proper kwenye nafasi yake. Au vipi ndugu yangu? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Lakini sambamba na hilo bana, bado kuna mtani wenu mwingine ambaye anawatafuta sana, Singida Black Stars. Sasa hivi tayari ameshawapata na sasa hivi chokochoko zimekuwa nyingi kwamba lazima wakalishe kwenye CRDB Federation, na yeye unamzungumzia
Huyo hawezi kuwa mtani wetu sisi shekhe, futa kauli hiyo. Yaani sisi tuna utani na Singida.
Singida? Wao ndo wanadai hivyo kwa sababu wanawatafuta sana.
Wao atatafuta sisi toka imeumbwa ile timu haijawahi kupata ushindi dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio wanakuambia sasa kwenye hatua hii ya nusu finali kwamba wanaenda
Hadisi hiyo. Hadisi. Tena kama kuna timu mimi binafsi yangu, yani kama kuna timu Tanzania si ukiitoa Yanga, kama kuna timu siipendi ni wao. Kwa sababu wao si ni mtu na shoga yake na wale ndugu zetu wengine. Yaani wa mama mdogo na mama mkubwa.
sasa kama ni familia moja, uone kama unaweza kukusumbua tena.
Napiga vibaya na kuhakikishia. Afu uzuri mechi zao, mechi yetu sisi na wao ya ligi inaanza ya ligi afu inafuata, yani wiki hii tunacheza nao kwenye ligi, wiki ijayo tunacheza nao kwenye nusu finali. Tena na ukanda huo huo, kwa sababu ukizungumzia Singida na Manyara sipoa na mdomo au unasema uongo.
Kweli?
Na mechi zinafanyikia Manyara, huo ukanda ni wa kwao. Tutawaonesha Simba Sports Club ina thamani gani.
Kwa sababu ambacho kutana nacho kule kwa Coastal kitakuwa kidogo.
Walifungwa na Coastal 2-1. Vipi walipumzisha wachezaji?
Sasa ndio walichokutana nacho kitakuwa ni zaidi au?
Napiga wale, napiga shetani amsho usiku wa manane, napiga vizuri sana. Hata wamchukue yule ndugu yao walompeleka kule yule kocha. Aje adake, napiga asubuhi.
Finali huyu hapa mnyama anaingia. Endapo kama Young Africans akiingia vipi hapo? Ndio maana kisasi kilikuwa pale pale tarehe 8 mlikosana kosana kwenye CRDB. Sasa hapa mara pa JKT akatoka, huyu hapa Young Africans unaye hapa naye atasubiria
Wapange uwanja tu TFF na mapema, mechi finali itachezwa wapi? Wapange na uwanja mapema tu.
mapema.
Alafu akitaka lao wakabidhi wao uwanja na makomando wao.
Shughuli mnamaliza mapema.
Wakabidhi uwanja tu. Sio, unanielewa vizuri? Wawape uwanja bana, kaeni nao, wakodi makomando wote. Na yule meneja wa uwanja wa taifa si shoga yao yule, wamchukue na wenyewe wawe naye.
Lakini kombe litakuja, maana yake mnasema sasa hamtaki medali, mnataka makombe sasa.
Ndio sifa ya Simba Sports Club. Ushasikia Simba Sports Club imevaa medali katamba? Nikumbushe wewe, mimi nimesahau. Nikumbushe wewe, mimi nimesahau. Simba haijawahi kuvaa medali katamba. Simba inatamba ikichukua kikombe. Inaonyesha kwamba kuna utofauti yani upo hapo.
Sawa sawa, kushukuru.
Hamna neno ndugu yangu, karibu tena.
Poa poa.